Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumetusha salama kuja hapa tume, kwa maana ofisi ya mtendaji, lakini ni shukuru chama changu, mwenyekiti wangu wa kata na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote pamoja na washabiki kwa kuniombea, lakini kuniwezesha kupata nafasi, na viongozi wangu wa mkoa na wilaya. Wangeamua wao, mimi nisingekuwa mgombea leo, nisingekuwa hapa. Mimi naamini maamuzi yao ya kuniteua kwa mgombea yanatupeleka katika hatua nyingine ya kwenye uchaguzi ambao naamini tutashinda vizuri kwenye ngazi ya urais, ngazi ya ubunge na hii ya udiwani. Ni kuwashukuru wote waliofanikisha hili jambo. Tutashinda Chama cha Mapinduzi na hatashindwa mtu. Kwa hiyo naamini tutashirikiana mpaka wakati wote wa kampeni na mpaka wakati wa siku ya kupiga kura Oktoba.
Pengine kwa mwamko mkubwa watu waliojitokeza siku ya leo kwa ajili ya kusindikiza katika zoezi zima la uchukuaji fomu umekuwa ni mkubwa sana. Tumeona watu wamekuwa ni wengi toka tulipoanzia pale Kariakoo mpaka tumefika hapo ofisi ya mtendaji. Kwako kama mgombea inakupa picha gani?
Hainipi picha mimi, inakipa picha Chama cha Mapinduzi namna ambavyo kinakubalika. Hawajaja hapa kwa ajili ya Haji Manara, wamekuja hapa kunisupport kwa sababu mimi nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Ningekuja Haji Manara na familia yangu peke yake singekuwa na shangwe hili. Kwa hiyo kinacholeta hamasa ni ukubwa wa chama chetu. Tunaonyesha CCM ni kubwa kiasi gani, inakubalika kiasi gani, na lazima tuelewe harakati nyingi za uhuru nchi hii chini ya tano na kabla hapo TAA zilifanyikia kwenye kata hii ya Kariakoo. Kwa hiyo CCM Kariakoo ndio nyumbani kwake hasa. CCM ni nyumbani kwa Kariakoo. Wazee wetu wa miaka ile walipigana kuhakikisha kwamba nchi inakuwa huru, wakajenga misingi ambayo tunaipeperusha sasa hivi na tunaendelea nayo. Kubwa ni ukubwa wa CCM. Faraja inaonipa leo ni kuona kwamba CCM ni kubwa mno kiasi cha kwamba Jumatatu asubuhi saa 2, saa 3, saa 4 watu wamejaa, na wamejaa na nguo zao za chama, wamejaa wakiwa na hamasa kubwa. Hawakuja kwa ajili ya Haji, wamekuja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi.